Ni kutokana na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na skendo ama sintofahamu zinazoendelea huko kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuonekana kuanza vibaya, kuto kuonekana kwa boli likitembea, lakini japo kuwa wao wakiongoza ligi wakiwa na alama 6 kwa namna moja ama nyingine. Habari zinazojiri kwa hivi sasa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kuanza vizuri kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la Ngao ya Jamii kuweza kupata matokeo ya mikwaju ya penati huku akimfunga mtani wao Dar es Salaam Yanga African. Kumekuwa na sintofahamu za hapa na pale, kutokuwa na mazungumzo mazuri baada ya viongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi hao wakiwa ameenda kutaka maushauri kwa kocha. Kocha Robertinho Oliveira ameomba ushauri kwa kocha Juma Ramadhan Mgunda, kuomba ushauri kuonekana kwa kuanza vibaya kwenye kikosi chake cha Wekundu Msimbazi, huku washabiki wa Simba wao wakiendelea kulalamika hapa na pale, kulalamika vikali kuto kuonekana kwa boli likitembea. Msimu uliopita kocha Ramadhani Juma Mgunda yeye alikuwa kocha wa kikosi hiko, na baada ya kujiunga na wana Lunyasi hao akitokea Coastal Union ya mkoani Tanga, Juma Ramadhani Mgunda ikionekana boli akiwafundisha wachezaji huku wachezaji wakiperform vizuri na boli likionekana huku likiwa likitembea. Baada ya uongozi wa klabu ya wana Lunyasi Simba wakaona maamuzi ya kumleta kocha Mbrazili Robertinho Oliveira kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuja kwa Robertinho Oliveira kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye naye pia alikuja na falsafa yake ya huku akifundisha boli likiwa na bora zaidi, lakini mpaka hivi sasa kwa dirisha hili ama usajili huu ambao ulioweza kufanyika hapa mkoani Dar es Salaam kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, bado mashabiki wa Simba huku wakilalamika kuto kuonekana kwa boli likitembea. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wa WhatsApp imebainika chati ya Robertinho na Juma Ramadhani Mgunda, kocha Robertinho akimtumia testi Juma Mgunda kumwambia kwamba vipi kwa hivi sasa, nini performance ya Simba unayoiona kwenye kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuanzishwa kwa msimu mpya wa 2023 2024. Lakini Juma Ramadhani Mgunda kitu ambacho alichomjibu kocha Robertinho alimwambia kwamba kikosi bado nakiona bado akijawa na muunganiko mkubwa, bado wachezaji bado hawajaanza kufahamiana kiundani zaidi, na hata mfumo ambao wewe binafsi unaowafundisha wachezaji bado mfumo haujawa rasmi kwa upande wa wachezaji. Kitu ambacho Robertinho alichokiomba kwa Juma Ramadhani Mgunda ni kwamba yeye anahitaji boli likionekana likitembea, wapi ambapo yeye anaona kwamba amekosea ama anakosea kwa undani zaidi, na mchezaji gani ambaye anapaswa kubadilishwa namba, nani ambaye anayepaswa kuanza namba hii, na nani ambaye anayepaswa kuanza kipindi cha kwanza, na nani ambaye anayeanza kupaswa kuanza kipindi cha pili. Kocha Juma Ramadhani Mgunda alichomjibu ni kwamba wachezaji waliosajiliwa kwa hivi sasa ni bora zaidi na wachezaji ambao uliokuwa nao msimu uliopita ni bora zaidi. Baadhi ya wachezaji ambao waliosajiliwa kwa msimu huu wa 2023 2024 waingize mdogo mdogo, waingize kidogo kidogo kwenye mfumo, usiwape majukumu makubwa kwenye kikosi cha Simba, wape majukumu ya kawaida. Huenda ikawa waanze kipindi cha pili, alafu wale wa msimu uliopita, wachezaji ambao ulioanza nao msimu uliopita, wao wape kipaumbele, kwa maana kwamba iwe somo kwa wachezaji waliokuwepo nje ya benchi. Kocha Robertinho Oliveira kingine alimwambia kuhusiana na ushambuliaji wa klabu ya Simba, ushauri wako uko vipi labda kwa skwadi ya washambuliaji, nini ambacho kinapaswa kiongezwe na nini ambacho kinachopaswa kibadilike? Kocha Juma Ramadhani Mgunda alichomjibu kwamba Mimi binafsi ningependa uanze na Moses Phiri, lakini pia baada ya Moses Phiri kuanza kipindi cha kwanza, namba 10 aanze Chama na baadhi ya wanyota wengine kina Saido Ntibazonkiza nao pia waanze. Ila pale mbele anza na Moses Phiri, alafu nyuma ya Moses Phiri anza na Chota Clatous Chama, na pembeni mwa Chota Clatous Chama anza na Saido Ntibazonkiza. Kitu ambacho alichomwambia Juma Mgunda kwa kocha Robertinho Oliveira, anza na Moses Phiri, na akamkumbusha historia ambayo Moses Phiri aliyoiandika msimu uliopita. Kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita, kocha Juma Ramadhani Mgunda alianza na Moses Phiri kwenye kikosi cha kwanza, huku akicheza na Nyasa Big Bullet kutoka pale nchini Malawi. Na kitu ambacho alichokifanya Nyasa Big Bullet na klabu ya Simba, Moses Phiri aliweza kuwapachika mabao mawili kule nchini Malawi na kurudi hapa katika ardhi ya Tanzania, na Moses Phiri akiendelea kuimarisha ubora wake kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Robertinho Oliveira baada ya kuomba ushauri huo, nani na nani aanze na squad ya ushambuliaji, nani na nani waanze kwa upande wa kule mbele. Robertinho akamaliza na kuomba ushauri kwa nafasi ya viungo, nani aanze kiungo cha kati na nani aanze kiungo cha ukabaji kwa pale chini. Kocha Juma Ramadhani Mgunda alichomjibu ni kuhusiana na nafasi ya kiungo wa kati, anza na Muzamiru Yasin, na kiungo wa chini anza na Sadio Kanouté. Hawa ni wachezaji wawili wenye muunganiko msimu uliopita, wako bora zaidi kwa sababu mpaka hivi sasa hawa wameshafahamiana kwa ubora zaidi na wako vizuri kwenye idara ya ulinzi na idara ya ushambuliaji. Kocha Ramadhani Mgunda akamwambia kwamba Fabrice Ngoma si mbaya kwa uchezaji wake na kwa ubora wake wa kupunguza wachezaji hata idadi ya wachezaji wawili, lakini mpe nafasi ndogo kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa maana kwamba bado hajajua ligi ya Tanzania, bado hajajua miundombinu ya klabu ya Simba, nini falsafa ya Simba. Hao wapya wote waliosajiliwa kwa msimu huu wa 2023 2024 wao waingize mdogo mdogo. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi na waliosajiliwa kwa pesa ndefu klabu ya Simba, na akitokea klabu ya ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast. Kitu ambacho alichomshauri kocha Juma Ramadhani Mgunda kwa Robertinho ni kuhusiana na kuanza kwa Aubin Kramo. Amesema kwamba Aubin Kramo ni mchezaji mzuri sana, endapo akipatiwa nafasi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, nina imani kwamba anaenda kuifanyia makubwa sana kwa kikosi cha wanalunyasi Simba. Aubin Kramo ni mchezaji bora zaidi, ni mchezaji ambaye mwenye gharama kubwa na mchezaji ambaye mwenye profaili kubwa sana. Kocha Juma Ramadhani Mgunda akampa mfano kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African ambacho hivi sasa kinaonekana bora zaidi kwa wachezaji ambao walioweza kusajiliwa kwa kipindi hiki na kwa msimu uliopita. Kocha Juma Ramadhani Mgunda akamaliza na kusema kwamba unavyomtazama Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji aliyesajiliwa mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young African Pacome Zouzoua, hawa ni wachezaji wawili ambao ni wako bora zaidi kwa nafasi ambazo wao wanazokabidhiwa wakiwa ndani ya pitch au uwanja. Kocha Juma Ramadhani Mgunda alichokisema kwamba Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki ingawa na ubora wao mkubwa sana wa kuweza kupiga pasi ndefu na kuweza kupiga wachezaji kuwapunguza wachezaji takriban wachezaji wawili, lakini kwa uwezo wao waliokuwa nao kina Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki hawatoweza kumfikia mchezaji Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji bora zaidi, mchezaji ambaye mwenye profaili kubwa sana na ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mkubwa sana, hauwezi kufikiwa na wachezaji waliosajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young African, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Kramo ni mchezaji bora zaidi, ni mchezaji mwenye profaili kubwa na ni mchezaji mwenye uwezo mzuri kweli kweli, na kama utampa nafasi kwenye kikosi cha Simba, basi nina imani kwamba Simba wataimarika sana kwenye ubora wa safu ya ushambuliaji. Alitolea mfano kwa usajili mpya ambao Simba walioweza kusajili msimu huu wa kumrudisha Jose Luis Miquissone kwenye kikosi cha Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kitu ambacho alichokisema Juma Ramadhani Mgunda kuhusiana na kuanza kwa Miquissone, ameomba ushauri kwamba Miquissone anatakiwa aanze kwenye kikosi cha kwanza. Kwanza yeye anayejua miundombinu ya viwanja vya hapa Tanzania na hususan falsafa ya klabu ya Simba, pia yeye anaijua vilivyo, tofauti na wachezaji ambao wewe binafsi uliowapenda kuanza. Onana sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa hivi sasa hapaswi kuanza kwenye kikosi cha Simba, kwani ni mchezaji ambaye mwenye hasira za haraka. Kwa miundombinu ya soka la Tanzania linahitaji mchezaji ambaye mwenye ubora zaidi na mchezaji ambaye mwenye kuvumilia. Kwa baadhi ya wachezaji wana tabia kuwagusa wenzao kwa kuwachezea rafu za makusudi. Kwa Onana hapaswi kabisa kuanza kwenye kipindi cha kwanza. Onana anapaswa kuanza kipindi cha pili baada ya kuwaona wenzie pale ambapo makosa yatakapoonekana kwenye kikosi cha kwanza ama kipindi cha kwanza, ndipo Willy Onana anapaswa kuanza kuja kurekebisha makosa ambayo wenzie walioweza kuyafanya. Hayo ndiyo ushauri wa kocha Juma Ramadhani Mgunda akimpa kocha Robertinho Oliveira kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba, kwa kutokana na ubora ambao wao binafsi waliouanzisha. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali na ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Huo ndio ushauri wa kocha Juma Ramadhani Mgunda akimpa kocha Robertinho Oliveira. Kwa kipindi hiki ligi, Simba wao hawatoingia kwenye mchezo wowote ule kutokana na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kuonekana kusimama kwa muda. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi wao wanajiandaa kwenda kucheza mkondo wa kwanza kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, wakienda kucheza na Power Dynamo kwenye mchezo wa kwanza kwenye mkondo wa pili kule nchini Zambia. Na taarifa zinadai ya kwamba Power Dynamo ni miongoni mwa kikosi kilichokuwa kimeimarika kwa hivi sasa, kuto kuonekana kwa ubora wao kwenye mchezo wa kwanza ambao mchezo wa kirafiki ambao Simba uliweza kupata ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa kirafiki siku ya Simba Day. Power Dynamo ni miongoni mwa klabu kubwa na ni miongoni mwa klabu yenye mafanikio katika ardhi nchini pale Zambia, lakini wao wanachokiona kwa hivi sasa ni kwenda kwa kabili wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza, mchezo ambao unakoenda kupigwa ndani ya mwezi wa 9 Septemba mwaka 2023. Nani ambaye anaenda kukata tiketi ya hatua ya makundi na nani ambaye anaenda kukata tiketi ya kwenda kusonga mbele kwenye hatua ya makundi? Kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi wao hawana shaka, kwani wana historia nzuri sana kwenye kikosi hiki cha wana Lunyasi Simba kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Si chini ya miaka 4 wao Simba wakiendelea kufika hatua ya makundi na wala hawana shaka yoyote. Kwa upande wa Power Dynamo bado wao wakiendelea kusuasua, kwani hawajawahi kufika hatua ya makundi tangu pale ambapo klabu hiyo imeweza kuanzishwa, na kama wataweza kumfunga Simba basi wao watakuwa wa kwanza ama watakuwa kwa mara ya kwanza kuingia katika hatua ya makundi ya 2023 2024. Kikosi cha wekundu Msimbazi bado wao.